Tunasema pull the heaven down, pull heaven down. Hebu sema pull heaven down. Shusha mbingu ije chini, shusha mbingu itembee na wewe, shusha mbingu. Yaani hata kama umeenda chuo kikuu, kama huna Roho Mtakatifu hujaokoka, huwezi ukaishusha mbingu ikatembea na wewe. Huwezi ukamshusha hata malaika, huwezi ukashusha Roho Mtakatifu akatembea. Kwa hiyo sisi tuna ujuzi wa kushusha mbingu, wingu la Mungu likatembea nasi. Ni wewe tu, ni wewe tu. Mwambie mwenzako, ni wewe tu umekawiza, ni wewe tu, ni wewe tu. Wote walikuwa na moyo kama wako, wote walikuwa na macho kama yako, walikuwa na miguu kama yako, walikuwa na moyo kama wa kwako, walikuwa wanasema kama wanadamu wa kawaida, akina Eliya, wengine na wengine na wengine, na akina Paulo. Ni wewe tu umekawiza. Lakini mwambie mwenzangu, yani kwa kuwa nimeshaijua hii siri, lazima nivikwe uwezo unaotoka juu. Sivikwi uwezo wa mama yangu, uwezo wa dada yangu, uwezo wa shangazi, uwezo wa mjomba, uwezo unaotoka juu. Haleluya! Shangilia Mwokozi wako aliyekuumba. Nguvu za aina saba ambazo zinakaa ndani yako. Hizi ni nguvu za uungu. Nguvu hizi sio za kawaida. Nguvu ya kwanza ni nguvu inayoumba. Nguvu inayoumba. Hii nguvu inayoumba inaitwa arche. Arche, A R C H E, yani arche kwa neno la Kigiriki, nguvu ya kuumba, nguvu inayoumba. Nguvu hii huumba kitu fulani kutoka katika utupu, bila kunakili, bila kunukuu kitu fulani, bila kuwa na picha fulani. Yaani hii haihitaji ramani, haihitaji ramani, haihitaji uone kitu. Yaani hii yani Roho Mtakatifu akishakukalia hivi pap, yaani anasema ukishageuzwa kuwa mtu mwingine, fanya kama uonavyo. Yaani wewe ndio mtaalamu, fanya kama uonavyo, kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Yaani Roho Mtakatifu akishakushukia hapo, anaondoa hali zote za wasiwasi na mashaka, anaondoa hali zote ambazo za kutokuwezekana kitu. Halafu unaletewa mapenzi ya Mungu, unaletewa makusudi ya Mungu, unaletewa mipango ya Mungu, unaona vitu ambavyo havionekaniki. Yaani Roho Mtakatifu amekuvika pale, sio wewe tena, bali ni Mungu ndani yako anakutumia kama chombo, halafu wewe unataka umpendeze yeye. Halafu wakati huo umejaa wivu wa Bwana, umejaa mzigo, umejaa ujumbe, umejaa imani. Haleluya! Vitu ambavyo vinavyojaa wakati ambapo sasa unataka, yani sio wewe, sio mwanadamu wa kawaida, umegeuzwa kuwa mtu mwingine, unajaa wivu wa Bwana, wa kutaka Bwana ainuliwe, Bwana atukuzwe, sio mwanadamu atukuzwe, lakini unajaa mzigo, unajaa mzigo, yani ambao unakufanya yani usikaekae tu, unasumbuka mpaka litimie lile ambalo limefunuliwa kulitekeleza. Jibu lako unalikamata kwenye ulimwengu wa roho, halafu unasema haitawezekana, Mungu umeniumba, lazima hiki kitekelezwe. Yani hawajakufahamu wewe, nataka wakufahamu, si mimi Bwana, bali ni maneno yako ambayo umeyatowesha ukayaleta, tunayasoma, tunayasimamia. Hivyo Mungu anakwenda pamoja na wewe. Ndio maana Paulo sehemu zingine anasema sio mimi bali ni Kristo ndani yangu. Pindua pindua meza, pindua pindua mazingira, pindua pindua nyumba, pindua pindua ndoa ambazo zimepinduliwa. Lete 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 lete, weka size, weka mkono, weka walioonewa watoto wako. Pindua pindua kwenye mawazo yako. Yaani unaweza ukageuka mara moja ukasema naomba mazingira mapya kwenye kazi yangu. Hii kazi nimepewa na Bwana. Hata bosi akarindima akarindimika, akarindima akarindimika, na yeye aliajiriwa na yeye amepewa hii kazi, lakini maadamu nimeipata, haondoki mtu, hafukuzwi mtu.
Atajifukuza akijaribu, akibonyeza kama anabonyeza mboni ya jicho, atakuwa amebonyeza mboni ya jicho la Mungu. Mungu atamshughulikia, atamfyatulia kule kule. Vita ni vya Bwana. Shangilia Mwokozi wako uliyejitambua, uliyepewa hiyo ndoa, uliyepewa hiyo ofisi, uliyepewa. Naomba ukasirike, kukasirika, ukasirike, vikasirike, halafu uweke vitu ambavyo vya hasira takatifu ya Bwana. Sio hasira, sio mpendeza Mungu. Hebu soma hapo kwa imani. Ulimwengu uliumbwa. Kuanzia leo nafunga break. Sasa wewe yani mtu mwingine hata libundi lingine tena. Sasa jamani, bundi tena amekuja hapa. Sasa bundi pengine anashangilia. Wewe huwezi kujua lugha ya bundi. Jamani. Jamani huyu ni mtumishi. Sasa ndio walivyotamka kwa kina Paulo na kwa Yesu. Jamani huyu mtumishi bwana. Ogopeni hapa. Yaani hapa piteni wengine. Sasa wewe uko hoi hivi. Yatetemeka mtu. Uko hoi. Jaa Roho Mtakatifu, mwambie jaa Roho Mtakatifu.
Amen.
Aliyemkana Bwana Yesu alikuwa Petro, lakini akajaa Roho Mtakatifu, nafsi 3000 zikaja kwa Bwana. Hakuna lisilowezekana kwake aaminie. Hebu soma hapo.
Waebrania 11 mstari wa 3 nitasoma kama ilivyoandikwa kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhaifu.
Vilivyo dhahiri.
Vilivyo dhahiri, sorry.
Yaani hata vitu vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu vilivyo halisi dhahiri. Hakuwa anaangalia picha ya kitu fulani anakwenda na kifanya. Kweli meza ni man made. Aya, hizi hapo ni man made, man made. Hizi hapa ni mwanadamu ka design, akili tu, design. Lakini kuna vitu manyasi hayo mtu anaweza kayatengeneza, labda Mungu ameruhusu, alafu hii iendelee kuwa uhai na nini na nini. Haya, wanyama kama wale, si ndio? Kwa hiyo hata vitu vinavyoonekana havikutengenezwa kwa vitu ambavyo ni dhahiri. Ina maana una uwezo wa kuunda kitu ambacho hakijawahi kutokea duniani, bali ni wewe, na ndio maana wewe ni wa kipekee, na ndio maana wewe hakuna anayeweza mambo yako. Maono yako ni ya kipekee, matamko yako tuko mapacha, bali tuna maono tofauti. Esau na Yakobo tofauti, ingawa walikuwa kwenye tumbo moja. Mshangilie Mwokozi wako aliyekupenda, aliyekupa nafasi ya Roho Mtakatifu ikaenda ikaumba kile kitoto bila msaada wa mwanadamu wa kibiolojia mwingine wa kiume, ikaumba kutoka katika hali ya uungu ikaunganishwa na mambo ya kibinadamu ili awe mwanadamu aje atukomboe. Sasa Bwana asifiwe. Hii nguvu imeonekana hapo. Nguvu hii huwa inaonekana pia wakati wa kufanya maombi. Unapokuwa umezama vizuri, upo kwenye ulimwengu wa roho, alafu unaliangalia tatizo kama kitakataka hivi, unakiona kialsazi. Hata kama kuna kialsazi ulishaambiwa kwamba kuna vidonda vya tumboni, unaichochea imani, unaona we ulcers ni nini? We si ni ugonjwa tu. Kuna jina lipitalo majina ya magonjwa yote, jina la Yesu. Na sasa nimejaa Roho Mtakatifu. Ni ishara hutaziona mpaka wewe uamue kutoka. Umevikwa nguvu za uweza. Kwa hiyo wakati wa maombi Mungu anakusaidia, lakini pia huwa inasaidia wakati ambapo wakuzaliwa mara ya pili nani ya Roho Mtakatifu. Kuna nguvu ya kuumba inatokana na uhusiano wako sana na Mungu, uhusiano wako na ushirika wako na Mungu, maombi yako na ukaribu wako na Mungu. Ili ukitamka kitu unakitengeneza unavyotaka. Yaani Biblia inasema kwamba nitawafanyia matakwa yao wanichao. Sawa sana Zaburi 145 mstari wa 18 19. Zaburi 145 mstari wa 18 19, nitawafanyia matakwa yao wanichao. Wewe unamcha Mungu, Mungu atakufanyia matakwa unayoyataka. Sasa kama usipotaka basi unabaki hivyo hivyo. Haya, exousia, mamlaka ya kimungu hutumika pamoja na arche pia, lakini hii ni mamlaka inayotenda kazi. Ni wakati gani inafanya kazi? Wakati ambapo kama Yesu, kwa upande wa Yesu pale aliposamehe dhambi, nakwambia dhambi zako zimesamehewa. Na ndio maana leo tulijifunza kwamba wakamhoji anamtumia mamlaka gani? Kwa hiyo ile ni exousia. Ana uwezo kwamba dhambi zako, inua godoro uondoke, nenda hivi hivi. Sasa hiyo ni exousia. Wakati ambapo tunaposhuhudia nguvu ya kushuhudia wenye dhambi, nguvu ya kushuhudia dhambi zako, dhambi zao zinashtakiwa, nguvu ambayo ni ya kumkiri Yesu, nguvu inayotumika katika kumkiri Yesu, hiyo ni exousia pia. Yaani nguvu ambayo ya kufanya watoto na wana wa Mungu, hiyo ni exousia pia. Exousia, hata hii nguvu ya kumfunga adui, yani asiweze kufanya kumwekea mipaka kama Musa alivyoweka mipaka, haya mapigo ya inzi yakomee huku, lakini mapigo ya inzi yasiende kwa wana wa Israeli kule Gosheni, lakini yakomee huku. Mavyura yakomee huko, lakini huku wana wa Mungu. Yani ni mamlaka tu ndio inafanya kazi. Kwa hiyo hiyo ni namba 2. Yani hii ni nguvu inayoimarisha na kujenga serikali ya Mungu, inakujenga, yani inajenga, inakujenga uwe imara, uwe na nguvu, usitikisike. Unakuwa kama trafiki tunasimamisha gari lenye trailer pale. Na eneo hili sasa, wakati unapohubiri neno la Mungu, hii nguvu huwa inakuja inajidhihirisha. Wakati ambapo shetani anakuja live, anakuja live, waweza wakakutumia kama kindege kinakuja hivi. Wakati unapohubiri au unapofanya kitu chochote, anakutumia kama kindege, wewe unanyosha tu mkono haya hivi, unakuta kile kindege kilikuwa kinakuja hivi, kinapisha, kinafuata tu kidole chako ulivyoonyeshea. Haya, pisha, nenda kule. Na hiyo mamlaka alikuwa nayo mzee wetu Moses kwa sana. Alikuwa na uwezo wa kumuona adui. Sasa ni wakati wa adui kuweza, watu wameshasikiliza neno la Mungu, adui kumbe wamekuja pale wanataka kushambulia na kuvuruga mkutano. Kishaona hivyo anapisha au anamfunga kwa namna yoyote ile. Ni nguvu ya kusimama pamoja na Bwana. Lakini tunakuja sasa nguvu ya tatu. Nguvu ya tatu inaitwa isichusi. Nguvu hii wakati mwingine huwa inaitwa bulldozer. Bulldozer. Acha majina ya kila bulldozer. Yaani nasema nguvu inayotoka katika Roho Mtakatifu. Hii ni nguvu ambayo kilichoshindikana kinangolewa. Yaani ni kama lile likatapila lile. Wanaliitaga bulldozer, yani lile likatapila, halafu lenye kung'oa visiki, lenye kushusha milima, yenye kuondoa hata miamba mikubwa. Sasa hii nguvu inaitwa nguvu ya kupenya upinzani, nguvu inayopenya upinzani. Wakati wa kuhubiri neno la Mungu pia huwa inatumika sana hii nguvu. Wakati wa kumshinda shetani katika maisha yako, hii nguvu huwa inatumika. Na hii nguvu inasaidia sana kusimama pamoja na Bwana kiimani na katika vita vya kiroho. Nguvu ya kupenya upinzani paliposhindikana. Unapoambiwa kwamba watu wamefika sehemu wanapakimbia, wewe ndio unaingia pale kama komando. Bwana asifiwe sana. Kwenye maombi huna shida, kwenye ushirika na Mungu huna shida, uko mbali na dhambi, lakini unafuata oda ya Mungu, umejaa Roho Mtakatifu, watafika mpaka watasalenda wenyewe. Siku nyingine wanakutembea wanasema, Bwana wewe, Bwana wewe ni mchawi mkubwa, sasa ondoka katika nchi yetu au katika eneo letu. Ujue wamejaribu, wameshindwa. Kwa hiyo wameamua waje live wakwambie. Hiyo ni Isechus, nguvu ya kupenya upinzani. Lakini nguvu ya nne, nguvu ya kutoa na kujitoa. Yaani nguvu ya didomi, nguvu ya kutoa na kujitoa, nguvu ya kutoa na kujitoa. Yaani nguvu hii huwa ni nguvu ambayo ni ya kutoa na kujitoa Na kujitolea. Unaweza ukaongeza hapo nguvu ya kutoa, kujitoa na kujitolea. Yaani kwa mfano hivi hapa ulivyokuja umejitoa, umetoka nyumbani umekuja, si ndio? Umetoa na moyo wako kabisa uwe hapa. Hiyo ni sehemu ya kujitoa, sehemu ya didomi. Nguvu ya kutoa, kujitoa na kujitolea. Sasa umejitoa, umeacha shughuli zako, umekuja ibadani, umejitoa. Wakati mwingine umeamua kupata muda wa maombi, hiyo ni kujitoa. Umetoa mwili wako uwe dhabihu, na Mungu anaangalia wale ambao wanaoendelea kupata faida za kawaida, na wewe umejitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana, kuombea kazi ya Bwana, kuombea maisha yako, kuombea watoto wako, kuombea shughuli za nchi ziweze kuendelea vizuri, kuombea. Hapo ni kujitoa. Kujitolea ni kupata nafasi, halafu kupata nafasi wakati wengine hawana nafasi hiyo. Yaani unajitolea muda, unajitolea kufanya kitu si mpaka upangiwe. Wewe mwenyewe Mungu anakuongoza, unajitolea. Muda huu ulitakiwa uwe mahali fulani, lakini umejitolea kuja kufanya kazi fulani kanisani au kwa mchungaji au kwa kivyovyote vile, hata kama ni bosi wako, ile ni kujitolea. Kuna sacrifice, kuna offering, alafu kuna hii ambayo ni volunteer. Una volunteer, kuvolunteer, ma volunteers, kujitolea. Yaani unamsurprise Mungu wakati ambapo hujapangiwa chochote na mzee wa kanisa, hujapangiwa chochote hata na bosi kama ni kazini, hujapangiwa chochote hata kama ni mkuu wa familia, hujapangiwa chochote, lakini macho yako yamepewa kuona kitu gani ukifanye wakati wengine hawana muda huo. Sasa kwa sababu unamsurprise Mungu kwa muda na kuweza kufanya kitu ambapo wewe ungeweza kupata faida zingine za kawaida, umemsurprise Mungu kwa jinsi hiyo, anakusurprise. Na kwa sababu kwa kufanya hivyo unakiweka kipawa chako sokoni. Yani kipawa chako, CV yako tulikuwa tuielewi. Mtu anapokuwa anajitolea ndio tunaanza kugundua, yanampata hata muda na amefanya na hili, kumbe na uwezo wa hiki. Yani tulikuwa tujui. Yani ukiweka kipawa chako sokoni, yani bila wewe kushawishika, hutaki kulipwa. Okay, kuna mambo ya malipo, lakini kujitolea, nazungumza kujitolea pasipo kutaka malipo, pasipo kutaka sana. Kuna vitu vingine ulipwe, kuna vitu vingine jitolee usilipwe. Mwekee deni Mungu, mwekee deni Mungu, mwekee deni bosi wako, mwekee deni mtu unaishi naye. Atakusurprise kwa sababu umemsurprise. Mungu mbingu itajishughulisha na mambo yako kwa sababu umeamua kujiweka chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Umemwitika fadhaa zako, fadhaa zote umeziacha pale, shida zako zote umeacha pale. Ni kama huna shida vile, lakini umeamua kujiongeza, umeamua kuweza yani kumgusa tu Mungu kwa namna jinsi utakavyotaka kumgusa. Sasa anaanza kuangalia hasara ulizozipata kwa muda huu, anazichukua zile hasara anazigeuza mara saba zaidi zinakuwa faida. Mshangilie Bwana Yesu. Kuna vitu ambavyo ni vya siri hutaweza kuvijua. Nazungumza vitu ambavyo watu wamezama ndani, halafu wanaambiwa na Roho Mtakatifu anayefumbua siri. Sasa hizi ni siri. Wewe mwenyewe unaonyesha kwamba ni mtu ambaye unayejiongeza, si mtu unayeongezewa kila wakati, si mtu ambaye unayeongozwa kila wakati, si mtu wa mambo ya jumla jumla ya watu wote yanayotangazwa ndio unayafanya. Wewe mwenyewe unaguswa, una macho, unafunguliwa akili ya kiroho, macho ya kiroho, masikio ya kiroho. Wakati wengine hawasikii, wakati wengine hawaoni, wewe umeona. Unaanza kujiandaa kwa ajili ya kulifungua lile jambo, unalipiga.
Mbona umelipita jambo hili? Yani ni Mungu ameniwezesha tu. Kumbe ulishajiandaa mapema. Umepewa macho wakati ambapo wengine hawana macho. Wakati wengine wamelala, wewe unafunguliwa. Kwa kuwa umekuwa macho na mambo ya Mungu, Mungu atakuwa macho na wewe sana, atakusurprise sana. Alichokifanya Daudi, alitumia sana kujitolea. Wakati hajatumwa chochote, kujitolea. Akasema hapana, yani mimi nakaa kwenye nyumba ya mierezi, halafu sanduku la agano limekaa kwenye mahema. Hapana, nataka kukujengea Bwana, nisaidie Mwokozi. Wewe unataka kunijengea nyumba wakati ambapo wafalme wengi wamepita na makuhani na waamuzi wengi, wala mimi sijaweza kuwafunulia. Wewe umepataje? Sasa unataka kulikuza jina langu, unataka mimi niweze, unaambia kwamba na mimi na nyumba, naingia kwenye nyumba, na yani mimi hutanishinda, nitakujengea nyumba, na kwenye kiti cha enzi hata kosa mfalme wa kukaa. Mtu ambaye yani alicheza na namna ya kumgusa Mungu, kutafuta mawazo ya Mungu, kutafuta mipango ya Mungu bila wengine. Ukishirikishwa vya wengine vya jumla jumla, fanya, kwa sababu ule ni utii. Lakini wewe umekuwepo duniani, mwambie mwenzako upo duniani, uko duniani, umesurprise kwa kipi sasa? Alama yako ni ipi? Mwambie alama yako, kitu ambacho siwezi kukifanya mimi au mtu mwingine. Surprise yako ni ipi? Au bado unajipanga? Mpaka sasa hivi hujawa na macho, mpaka sasa hivi hujawa na nguvu ya kuona, nguvu ya kuona. Hii ni nguvu ya Didomi. Haya, nguvu hii ya Didomi ni nguvu ya kujitoa, kuifia imani, kutabikia injili mahali ambapo hapapitiki. Wewe unajitoa sadaka, unajitoa dhabihu, uko tayari kufungwa gerezani kwa ajili ya kweli. Uko tayari unyoke na mambo yanayonyooka. Uko tayari Bwana ainuliwe kuliko Bwana aweze kushushwa. Hii ni Didomi. Sasa nguvu hiyo iko ndani ya Roho Mtakatifu ukijaa vizuri. Na ndio maana mtu akijaa Roho Mtakatifu anakuwa liwalo na liwalo na liwe liwalo na. Mshangilie Bwana Yesu. Nawapa vitu, nawapa vitu, yani vitu ambavyo viko kwa watumishi wa Mungu waliofanya mambo makubwa, akina Billy Graham, akina Reinhard Bonnke, akina Moses Kulola, kina Kiwira, kina Moses Lazaro nyakati zile. Haleluya, haleluya, haleluya. Kina Charles Finney, kina Charles Finney, wako kina Billy Graham, wako kina wow. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Lazima ujitoe na kujitolea. Kibinadamu haiwezekani. Kibinadamu huwezi ukaomba masaa 12 non stop, masaa 24 bila kupumzika, kama huna nguvu ambazo zimepatikana ndani ya Roho Mtakatifu. Mwili huu unakwenda unapata ganzi na ganzi ganzika na ganzi inatolewa. Wanajua kwamba limemaanisha hili ni jamaa, yani hili ni jamaa limeamua kujidhabihu, limekuwa sadaka kweli kweli. Hii nyumba lazima irudi, hata kama nyumba ilikuwa imesokomezwa ikafungwa ikafungwa ikafungwa, ndoa imefungwa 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 na minyororo na minyororo na minyororo. Wakati umejitoa, nasema bado nikiwa hai, vyovyote nilivyopewa ninaviweza katika yeye anayenitia nguvu. Hakuna jaribu ambalo lisilokuwa na mlango. Mashujaa wa imani, mshangilie Bwana Yesu. Makomando wa Bwana, mshangilie Bwana Yesu. Nani Apindue ulimwengu? Nani apindue nyumba yake? Nani alete ushuhuda mpya? Usimsubiri mchungaji, usimsubiri nabii, usimsubiri mitume, usisubiri. Ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Nao hata kama kuna nguvu za nge, hata kama kuna nyoka, hata kama kuna nini, haitawadhuru. Yani ni ishara, ishara ni miujiza inakusubiri uamue. Haleluya! Watenda miujiza, watenda miujiza wa Bwana. Haleluya! Yani ninapofikaga kwenye Didomi, yani huwa siachiachi. Yani nguvu ya kujitoa kwa ajili ya mapenzi ya Bwana, nguvu ambayo inaendeshwa na upendo wa Mungu, upendo wa agape, nguvu ya kumfuata Kristo kwa liwalo na liwe, nguvu ya kujikana mwenyewe, nguvu ya hata kama kujitwika msalaba wako kama Yesu alivyojitwika msalaba, nguvu ambayo iko tayari kulipa gharama. No pain no gain, no pain no gain. Nguvu ya kujitoa kwa ajili ya kazi ya Bwana kwa gharama ziwazo zozote, kujitoa muhanga, kujisalimisha kabisa, kujiriski we mwenyewe, kujihatarisha, kuifia imani. Uwe tayari kuifia imani, kuitabikia Injili, kuteseka kwa ajili ya Kristo, hata na kuwezeshwa kwa ajili ya kusudi la Bwana. Ni nguvu inayofanya watokee mashujaa wa imani. Hutaweza kuwa shujaa wa imani bila hiyo nguvu. Nguvu ya tano, nguvu ya kukuza na kudhihirisha ukuu wa Mungu au ubora wa Mungu, uzuri wa Mungu, uthamani wa Mungu, umuhimu wa Mungu. Yani nguvu ya tano ni nguvu ya kukuza au kukuza na ya kudhihirisha ukuu wa Mungu au ubora wa Mungu. Megaleoiotesi, kama nataka kwenda kama Nguvu ndio inayoshusha utukufu wa Mungu. Nguvu inayofanya nguvu za kiroho na nguvu za uungu kutenda kazi badala ya nguvu za kibinadamu. Nguvu inayomuinua mtu kutoka katika udhaifu, hali ya kudharauliwa, hali ya unyonge na kumweka juu. Kama Nyakati wa Pili 29 mstari wa pili hadi wa 11. Haya mambo aliyafanya sana Hezekia. Na ndio maana baadaye Hezekia anaongezewa miaka 15. Alifanya mahali ambapo palikuwa kuna taa imezimika katika hekalu, yale aliwasha taa. Mambo ya kumtukuza Mungu kuliko ya kawaida. Ni nguvu inayobadilisha mazingira yaliyoshindikana au yasiyowezekana yawezekane. Ni nguvu ambayo inayoweka hali ya kuzidishwa. Ulikuwa hauwaki, umeme unawaka. Nguvu ya kung'ang'ania hadi jambo litimie ni energia. Yaani nguvu inayong'ang'ania mpaka jambo litimie kwa ubora wake, kwa jitihada, kwa bidii, kufa na kupona. Nguvu inayomfanya mtu awe na juhudi ya kipekee. Hapa ndipo utakuta Isaya 62 mstari wa 6 hadi wa 7. Enyi wenye kumkumbusha Bwana, nimeweka walinzi juu ya kuta zako Yerusalemu. Hawa ni watu ambao ni maombi yasiyokoma. Yaani Kratosi ni nguvu ya ushindi wa yote, nguvu inayoshinda hali ya mauti, nguvu inayomshinda adui, nguvu inayoshinda uovu na enzi sultani za shetani, nguvu ambayo ilitumika wakati wa Kolosai 2 mstari wa 14 hadi 15, akazivua enzi na sultani, akazivua baada ya kuwa amefuta hati ya mashtaka ile kwa mamlaka aliyopewa, alafu akazivua enzi. Yani hapa ni kung'oa mizizi ya shetani. Hiyo ni nguvu ya ushindi, tu washindi na zaidi ya kushinda. Sasa huu ndio ukuu wa Pentekoste. Katika Upentekosti tunapata nguvu, sio dini tu, lakini tunapata nguvu, tunapata zana, tunapata vitu vya kutembea navyo, tunabadilishwa, tunakuwa katika hali nyingine, ujasiri mwingine, halafu tunapindua miguu juu, kichwa chini. Bwana awabariki sana. Bwana azidi kuwa pamoja nanyi. Yaani hii nguvu ya ushindi inaungana na nguvu ya ufufuo, Ni nguvu ambayo inaungana na nguvu ya maombi, ni nguvu inaungana na nguvu zingine zote, hata afu utawala wa Mungu unakuwa uko kazini na uungu unakuwa kazini ukiambatana na wewe bila kukuacha, na malaika wanatumwa kuja kukusaidia. Basi kila kitu kinakuwa kimekaa sawa sawa. Tusimame. Tusimame watumishi wa Bwana. Sogea mbele kidogo, sogea mbele. Sogea mbele madhabahuni. Maanisha leo hata kama ukipewa dakika chache, lakini ujae Roho akupe hizi nguvu. Nguvu za aina saba zifanye kazi, zidai. Mimi sitaweka mikono juu ya watu, lakini ni ule utayari wako.
Mungu wetu ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza.
Unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
unaweza. Fumba macho yako, mwangalie Mungu kwa dakika chache. Oh yes. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza.
unaweza,
Unaweza ukamshukuru Mungu kwa imani kutoka moyoni. Haleluya. Asante Yesu, kivyo vyote vile. Lakini ndani ya moyo wako uwe na shauku, tubu dhambi zako kabisa. Kama kuna jambo hujafanya vizuri, tubu dhambi zako.
unaweza,
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza.
unatosha, wewe unatosha,
Tosha, unatosha.
unatosha Bwana, unatosha, unatosha Bwana.
Fumba macho yako, sema Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako.
Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Naomba unisamehe mahali nilipokosea, kwa maneno, kwa matendo, kwa hisia, kwa mawazo, katika jina la Yesu unitakase.
Naomba unisamehe mahali nilipokosea, kwa maneno, kwa matendo, kwa hisia, kwa mawazo, katika jina la Yesu unitakase, unitakase Yesu, unitakase kwa damu yako, unitakase kwa neno lako na kwa Roho Mtakatifu.
Unitakase Yesu. Unitakase kwa damu yako. Unitakase kwa neno lako na kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, karibu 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 Roho Mtakatifu.
Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibu Roho Mtakatifu. Karibisha Roho Mtakatifu sasa, utaona tu anakuja yeye mwenyewe. Yaani usisubiri uwekewe mikono, hapo hapo Roho Mtakatifu yupo. Yeye ni mwaminifu. Akiitwa huwa anakuja. Ukiona lugha inabadilika, ukiona umejaa basi jaa. Kama hujawahi kubatizwa katika Roho Mtakatifu, fungua kinywa chako. Lazima uweze kufungua kinywa na kumwambia Roho Mtakatifu, Yesu nibatize katika Roho Mtakatifu, nibatize katika Roho Mtakatifu. Utaona Roho Mtakatifu anakujia. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Tawale
Huyo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
wewe Mungu, Pentekoste, siku ya Pentekoste, siku ya utukufu wa Bwana, siku ya nguvu Bwana, kwa damu ya Yesu Tunakushukuru Yehova kwa nguvu zako Mfalme, unaitosha, Mungu unatenda, unayejua.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Roho wako akashuka, sifa zako sita zikatawale mahali.
Haya, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako.
Wewe ni Mungu, wewe ni nguvu, wewe ni moto, wewe ni maji, wewe ni nguvu, wewe ni Roho Mtakatifu, wewe ni Mungu wa uzima, wewe ni maji yaliyo hai, wewe ni maji yaliyo hai, wewe ni moto ulao, wewe ni nguvu.
Yes. Wachungaji, muombee, muombee. Shusha Roho Mtakatifu, anashuka tu hapo hapo. Na ataweka mikono juu yenu, lakini Roho Mtakatifu pale pale.
Bwana, hiyo nguvu ikishuka watenda makuu. Wewe ni Mungu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Roho Mtakatifu, chukua ukanda, shuka tena kama siku ya Pentekoste.
Hiyo huyo Roho wako Bwana, huyo Roho wako Bwana, huyo Roho wako Bwana, huyo Roho wako Bwana, huyo Roho wako Bwana akatembee mahali hapa, akashuke kwa uweza na nguvu Bwana, maana siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu ni uvumi, ni uvumi kama uvumi, tena uvumi wenye nguvu, ukaenda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwemo Bwana, na wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakanena kwa yaliyokutamka.
Shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu, shuka Roho Mtakatifu. Fungua kinywa, fungua kinywa. Karibisha Roho Mtakatifu akusaidie, akubebee mizigo. Bado hamjajiachia, bado mnaniangalia.
Na hapa watu wako wakanene, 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 wakanene kwa nguvu mpya, wakanene kwa nguvu Mtakatifu.
Mimi sifanyi chochote. Mwangalie Yesu, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu. Ndiye anabatiza, ndiye anayeweza kukujaa.
Oh, rikababa sirikaba, oh, rikababa sirika, oh, rikababa baba siri, oh, rikababa baba baba baba, oh, rikababa sirika, oh, rikababa basi. Shuka Bwana kwa uweza na nguvu.
Kama moto.
Roho Mtakatifu, Roho shuka.
Roho wako kama moto, Roho wako kama moto, Roho wako kama moto, Roho wako kama moto, kama moto, Roho wako akashuke kama moto.
Yes, ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu, Roho huyo, Roho Mtakatifu. Ikora bakanda rabo, ikora bakanda rabo, ikora bakanda rabo, ikora bakanda rabo.
Bwana, kila kichaka cha dhambi kikapigwe, za giza zikaachie, achie.
Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu.
Shuka kwa uweza na nguvu.
Fungua kinywa chako.
Shuka Bwana kwa uweza na nguvu.
Lazima ufungue kinywa.
Shuka Bwana kwa uweza na nguvu.
Akitumia hicho kinywa, kama huongei, kama huombi, hawezi kuja.
Bwana kwa Bwana, ututembelee, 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 ututembelee sasa,
Akitumia hicho kinywa, zungumza, mwambie Yesu, nijaze Roho Mtakatifu, nisijae kikawaida, nijaze, nijaze, nivike uwezo tokao juu, nivike nguvu zako, nivike nguvu zako.
Orika baba sirika, orika baba baba siri, orika baba sirika, orika baba baba baba, orika baba orika baba si, orika baba si, orika baba sirika, orika basirika baba si.
Wewe ni mwaminifu Bwana, shuka na nguvu zako, shuka na nguvu zako, shuka na uwepo wako, shuka na mamlaka zako, shuka, shuka katika jina la Yesu.
Shuka kwa uweza na nguvu, shuka kama moto, shuka kama maji, shuka kama hua, shuka Bwana, shuka Baba kama ulivyoshuka siku ya Pentekoste.
Riandarabosa irabakuta.
Asante Bwana, asante Roho wa Mungu, asante Bwana wa
Wewe ni mwaminifu Bwana.
Nena kwa lugha, nena kwa lugha sasa. Mkaribishe Roho Mtakatifu, halafu jiachilie, uwe huru kwa dakika hizi chache.
Orika baba si, orika baba sirika
Ikora bakanda rabo, Roho Mtakatifu shuka.
baba baba
Ikora baba baba, ikora bakanda rabo, katika jina Yesu.
baba
Pokea Roho Mtakatifu, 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 pokea Roho wa Bwana.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni mfalme, unatosha, unaweza. Shuka kama moto kwa ajili ya kuangamiza, kwa ajili ya kuchoma, kwa ajili ya kuharibu kila nguvu za
Huyo Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Yes, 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 yes.
zikawachilia.
Hey! Roho wa Bwana, shuka, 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 shuka. Roho Mtakatifu yupo, Roho Mtakatifu huyo, Roho Mtakatifu huyo, Roho Mtakatifu huyo, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie maisha yako, asaidie huduma yako, asaidie maisha yako. Ikora ba rabo, ora bakanda rabo saka, inda bakanda rabo saka, ikora ba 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 ba, ora bakanda rabo saka, inda bakanda rabo saya, inda bakanda rabo saka, ikora ba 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 ba, ora bakanda rabo saka, inda bakanda rabo saka. Ja Roho Mtakatifu, ja Roho Mtakatifu, utasikia lugha inakuja. Ja Roho Mtakatifu, ja uweza wa Bwana, ja Roho Mtakatifu, ja Roho Mtakatifu, ja Roho Mtakatifu.
Jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu. Pokea, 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 jiachilie, nena kwa lugha, nena, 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 nena.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba,
Roho Mtakatifu, ukisikia lugha unaachana na lugha zingine, unafuata lugha ya Roho Mtakatifu.
wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wetu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, chukua ukanda, chukua ukanda, ataondoa udhaifu, atakuweka ujasiri, atakuweka ujasiri, atakuweka ujasiri.
Bwana,
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, tembea Roho Mtakatifu, tembea katikati yetu, tembea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Kila chochote kile ambacho kinachozuia nguvu ya Roho Mtakatifu isitende kazi, ninaiapisha kwa jina la Yesu Kristo. Maroho mabaya, maroho ya kuzimu yakapata kushindwa, yale maroho yanayozuia Roho Mtakatifu tusitende unabii wala kuzuia Roho. Roho wa Bwana, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea Roho Mtakatifu, pokea ushindi, pokea ushindi, pokea Roho Mtakatifu.
Wote wakanena kwa uwezo wako, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, usiyeogopa Baba, usiyeogopa. Takatifu, takatifu ni wewe Bwana, takatifu, takatifu ni wewe Bwana, takatifu ni wewe Bwana, takatifu ni wewe Bwana, takatifu ni wewe Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, ni wewe utoshaye, ni wewe unayeweza, ni wewe unayestahili Baba, pokea Baba, Baba,
Shukuru Mungu, shukuru Mungu, shukuru Mungu kwa kutumia lugha ya Roho. Shukuru Mungu, mwangalia Mungu ndani ya moyo wako huku umefumba macho.
Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu,
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, wewe ndiye msaidizi, wewe ndiye msaidizi, wewe ndiye mwandani, wewe ndiye msaidizi, wewe ndiye msaidizi.
Bwana Yesu,
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, vikwa uwezo, vikwa nguvu, vikwa neema, vikwa uwezo, vikwa nguvu, vikwa neema.
Wewe ni Baba,
Jaa Roho Mtakatifu, jaa Roho Mtakatifu, batizo katika Roho Mtakatifu, batizo katika Roho Mtakatifu. Nguvu hizi Bwana ziende pamoja nasi.
Asante Bwana, asante Mfalme, asante Bwana, asante kwa uwezo wako, asante kwa kutusikia Baba, unayetupa Baba, unayetupa amani, Baba, unayetupa uzima. Asante Bwana. Wewe ni Baba, wewe ni Wewe ni mfalme, wewe ni Baba.
Yesu Mwokozi, uko mwenye nguvu na uwezo.
Kwa damu yako Yesu tunakushukuru, tunakushukuru Bwana, tunakushukuru Bwana kwa ajili ya mvua ya Roho Mtakatifu, kwa ajili ya uweza wako, kwa ajili ya mlipuko wa Roho Mtakatifu kuwepo mahali hapa.
Baba yetu na Mungu wetu mwaminifu, tunalibariki jina lako mwaminifu, tunasema asante. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana kwa kulibatiza kanisa la Roho Mtakatifu. Nguvu hii Bwana isiishie mahala hapa Bwana.
Asante Bwana, asante Mfalme, asante kwa kuwa unatosha.
Nguvu hii tukaondoke nayo Bwana. Endelea kuwahudumia watu wako hata wanapokuwa majumbani.
Asante Bwana, asante, wewe ni wa pekee.
Shuka Roho wa Mungu ukawahudumie.
Asante Bwana, asante Baba, asante Baba, asante Roho Mtakatifu, asante kutuhudumia, asante kutupa uzima Baba, kwa neema yako na uweza wako.
Shuka ukawabatize kwa nguvu zako. Asante mwaminifu Mungu mwenye nguvu. Baba, tunakushukuru Bwana. Asante mwaminifu kwa ajili ya kutubatiza na Roho Mtakatifu.
Asante Bwana kwa kuwa unatosha, kwa damu ya Yesu.
Asante kwa ajili ya mtumishi wako. Asante kwa ajili ya mambo yote.
Asante Bwana, asante kwa neema yako, asante kwa utatu wako, asante kwa uweza wako, asante Roho Mtakatifu, asante kwa kuwa unatosha.
Asante kwa ajili ya ratiba nzima ambayo Mungu umetuhudumia. Roho Mtakatifu umetuhudumia Bwana. Tunakushukuru Jehova Bwana. Tunaweka na ratiba zingine mikononi mwako Bwana.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Endelea kuwa pamoja nasi. Endelea kutuhudumia Bwana.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba.
Endelea kutuonekania mfalme wa amani.
Asante, asante, asante.
Libarikiwe jina lako. Asante Baba. Naweka yote mikononi mwako kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Wote tuseme amen.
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 Amen. Shangilie Bwana Yesu. Shangilie kwa imani kwamba amesikia. Endeleza hii nguvu hata ukiwa peke yako. Utaona Roho Mtakatifu anashuka mwenyewe. Endelea kabisa. Eneo hili ni eneo lako. Yeye atakusaidia jinsi hata ya kuomba na kuichochea imani.
Yaliyoshindikana yanawezekana.